Karibu tena kwenye Uhondo Details na full package ya Uhondo TV. Leo tukiangazia kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Uingereza. Na kiongozi wa chama cha Conservative Boris Johnson amewashukuru wapiga kura wa Uingereza kwa kushiriki kwa wingi katika uchaguzi wa Disemba. Akizungumza na vyombo vya habari muda mfupi baada ya chama chake kushinda zaidi ya viti 326, Boris Johnson amesema kwamba hatua hiyo inaipatia serikali mpya fursa ya kuheshimu maamuzi ya kidemokrasia ya raia wa Uingereza ili kuliimarisha taifa hilo. Chama cha Boris Johnson kilihitaji kujipatia viti 326 ili kutangazwa kuwa mshindi, lakini kufikia sasa kimepitisha idadi hiyo na kufikia viti 363. Waziri huyo mkuu amesema kwamba uamuzi huo unampatia jukumu la kufanikisha Brexit na kuiondoa Uingereza katika muungano wa Ulaya. Johnson amesema kwamba atafanya kazi usiku na mchana ili kuwalipa wapiga kura waliomuonesha uaminifu baada ya kukisaidia chama chake cha Conservative kupata ushindi wa kihistoria. Huku ikiwa imesalia maeneo bunge mawili kutangazwa, chama cha Conservative kina wingi wa viti 76. Akizungumza mjini London, Waziri Mkuu Johnson amesema kwamba ni jukumu lake kuiondoa Uingereza katika muungano wa EU. Hatua hiyo inajiri muda mchache baada ya mpinzani mkuu wa Boris Johnson, Jeremy Corbyn, kusalimu amri na kusema kwamba hatakiongoza tena chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Uamuzi huo wa kiongozi wa Leba unajiri huku chama hicho kikikabiliwa na matokeo mabaya zaidi ya uchaguzi katika miongo kadhaa. Chama cha Conservative kimeshinda baadhi ya viti katika ngome za chama cha Leba. Chama cha Leba kimepoteza viti kaskazini mwa Uingereza, Midlands na Wales, yakiwa ni maeneo yaliyopiga kura ya Brexit katika kura ya maoni ya 2016. Leba inatarajiwa kushinda viti 61 ikiwa ni chini ya viti ilivyoshinda 2017. Baadhi ya maeneo bunge kama vile Darlington ama Workington kaskazini mwa Uingereza yataongozwa na mbunge wa chama cha Conservative kwa mara ya kwanza katika miongo kadhaa, ama katika matukio ya Bishop Auckland na Blyth Valley kwa mara ya kwanza tangu viti hivyo kubuniwa. Lakini Leba kimeshinda kiti cha eneo bunge la Putney kusini magharibi mwa London kutoka kwa Conservative. Chama cha Uscotch cha kitaifa kimepata ushindi wake wa kwanza usiku wa kura kikishinda eneo bunge la Rutherglen na Hamilton Magharibi kutoka kwa chama cha Leba na Angus kutoka kwa Conservative. Matokeo hayo ambayo yanatoka katika vituo 144 vya kupigia kura yameimarishwa ili kuangazia matokeo rasmi. Imebainika kwamba Conservative watapata wabunge 357 ikiwa ni wabunge 39 zaidi ya uchaguzi wa 2017 kura zote zitakapohesabiwa. Chama cha Leba kitajipatia wabunge 201, SNP wabunge 55, Liberal Democrats 13, Plaid Cymru 4, The Greens 1 na Brexit Party 0. Huku matokeo ya maeneo bunge 175 yakiwa yametangazwa, ongezeko la wastani katika kura ya chama cha Conservative ni asilimia 2 ikiwa ni pointi 1 ya kilichotarajiwa katika kura hiyo. Nchini Uscotch kumekuwa na ongezeko la asilimia 9 katika chama cha kitaifa ikiwa ni kiwango cha chini ya ilivyotabiriwa kwa asilimia 13, lakini SNP kinaelekea kushinda viti 55. Waziri wa masuala ya ndani ya chama cha Conservative Priti Patel alisema kwamba serikali itahakikisha kwamba Brexit inafanyika kwa haraka kabla ya Christmas kupitia kuwasilisha miswada iwapo serikali yake itarudi mamlakani. Mbunge wa zamani wa Conservative Sir Alan Duncan, ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa Boris Johnson, amesema kwamba waziri mkuu huyo sasa ndiye mwanasiasa mwenye umaarufu mkubwa wa Uingereza na kwamba uchaguzi huo umethibitisha hilo. Baadhi ya wagombea wa Leba wamekosoa uongozi wa Corbyn. Gareth Singh, ambaye alisema kwamba alitarajia kupoteza kura ya Stoke Central kwa chama cha Conservative, alimtaka bwana Corbyn na bwana McDonald kuondoka, lakini pia akawalaumu wanachama wa chama hicho wanaopinga Brexit kwa kukisukuma sana chama hicho. Mswada wa makubaliano ya kujiondoa utakaorahisisha kuondoka kwa Uingereza tarehe 31 Januari utasomwa kwa mara ya pili katika bunge tarehe 20 mwezi Disemba. Mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri yatafanyika mwezi Februari baada ya Uingereza kuondoka EU, huku taarifa ya bajeti ikitolewa mwezi Machi. Huu ni uchaguzi wa Uingereza watatu chini ya miaka 5 na wa kwanza kufanyika mwezi Disemba katika kipindi cha miaka 100 na umetawaliwa na kura ya maoni 2016 ya kuondoka katika muungano wa Ulaya. Bwana Johnson aliangazia ujumbe mmoja kuhakikisha Brexit inafanikiwa, akiahidi kuiondoa Uingereza katika EU kufikia tarehe 31 mwezi Januari 2020 iwapo angepata wingi wa kura. Chama cha Leba kilifanya kampeni ya kuongeza matumizi katika huduma za leba mbali na katika vituo vya afya. Chama cha Liberal Democrats kiliahidi kufutilia mbali Brexit iwapo kiongozi wake Jo Swinson angechaguliwa kuwa waziri mkuu, lakini kura ya maoni ilitabiri kwamba ufuasi wao utapungua wakati wa kampeni. Chama cha kitaifa cha Uscotch kilisema kwamba uungwaji mkono Wao utaashiria kura ya maoni ya pili kufanyika. Kiongozi wa SNP Nicola Sturgeon alituma ujumbe wa Twitter kwamba huku matokeo hayo yasiyo rasmi yakiashiria kwamba ulikuwa usiku mzuri kwa chama hicho, aliongezea kwamba kile kinachoonekana kuwa kikubwa ni kidogo. Caroline Lucas, ambaye matokeo hayo yanaonyesha kwamba anatarajiwa kuwa mbunge wa pekee wa chama hicho cha Green Party, alituma ujumbe katika Twitter akisema iwapo matokeo haya ni ya kweli, basi ni pigo kubwa kwa hali yetu ya hewa, kwa kizazi kijacho na demokrasia yetu. Nigel Farage alisema kwamba chama chake cha Brexit kilipata kura kutoka kwa Labour katika maeneo bunge yaliyolengwa na chama cha Conservative, ijapokuwa yeye mwenyewe aliharibu kura yake kwa kuwa asingeweza kukipigia kura chama cha Conservative. Hiyo ni Uhondo Details na full package kutokea Uhondo TV. Endelea kuwa nasi kuhakikisha una subscribe ili usiweze kupitwa na details kutokea Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.